Wewe bwana mdogo, vipi?
Safi.
Nilikuwa nakuangalia kule. Hivi wewe una watoto?
Watoto?
Eh.
Mtoto bado sijabarikiwa.
Hujabarikiwa kupata mtoto?
Eh.
Aha. Na una utaratibu gani kuhusu watoto?
Akitokea mimi sisi ni mtu
Watoto hawatokei kama mabomu. Watoto wana process.
Mtu akitaka nimjaze namjaza.
Mpaka sasa hivi wewe huna wa kumjaza.
Bado wapo lakini unajua tena.
Sasa nikushauri usitumie ujana wako vibaya. Wewe kijana mtanashati, handsome boy, angalia mwanamke wa kuzaa naye. Yani kipindi hiki ambacho unajitengeneza, basi kipindi hiki usifanye makosa. Nimemwona yule dada yule kama mkokoteni yule nani?
Nani mimi namjua mtu mkokoteni.
Kuna mdada ulikuwa naye jana hivi yuko kama mkokoteni.
Bwana.
Alivaa fana nyeupe hivi na kipensi.
Sawa, mimi nilikuwa na mtu, yani mtu mkokoteni.
Yani nasema yuko kama mkokoteni, si kimo chake mfupi.
Yule mkubwa mbona yule?
Yani ukubwa lazima kwa jinsi alivyo, si yule nimeiona ile mbegu kaya Morogoro. Yaani ufupi wake nilipoona kabisa ile mbegu kajua hii ya Morogoro.
Yaani mfupi yani kafanyaje?
Yani ndio nasema yule dada yule ukoje naye?
Yule mpenzi wangu.
Mama!
Shida nini?
Unaharibu.
Naharibu vipi?
Ngoja nikwambie, umeona? Umejiangalia wewe ndio imetokea umempa mimba yule. Na zake tuko.
Sasa na ubaya gani? Spiskali kabisa ile na nyama.
Mfupi.
Sasa ufupi. We mzee. Mbona tena unakuwa una matusi ya reja reja? Ndio unasema anaonekana kama mkokoteni.
Yaani ukimwangalia hivi kwa mbali kama kidumu.
Acha bwana mambo yako bwana.
Kweli? Yule kama anaika mikono hivi. Kidumu au kikapu? Tukifanya masaa yule anafika pajani.
Yule bwana mbona fresh tu yule.
Fresh anafika pajani.
Sijajua ila ana ufupi huo.
Hujajua wapi? Ndio maana nakwambiaje kuna vitu vingine lazima uviangalie jamani. Mnaharibu watoto. Sasa we mtu Jose, wewe ukazae na yule. Hapo mnapata mtu gani? Unajua mtoto anatengenezwa. Mtoto ni taifa la baadaye kwa ajili yako. Kwa hiyo angalia huyo mtoto wako unataka aweje aweje. Usitembee na wanawake wafupi. Unajua wanawake wafupi kwanza washirikina, alafu ving'ang'anizi. Mwanamke mfupi hata ukimwambia tunaachana sio muelewa.
Ujue mzee, ukiachana na wewe kwa mwenye nyumba, mimi nimekuheshimu sana. Ila sasa naona kila nikipiga window akili yangu naona wewe unaingilia kwenye mipaka ambayo haikuhusu.
Sio Sio unaingia kwenye mipaka ambayo hainihusu.
Yaani kuna vitu wewe havikuhusu.
Mimi nakuelekeza wewe.
Wewe mahusiano yangu yanakuhusu nini? Mahusiano yangu yani mimi na mpenzi wangu au mimi na mke wangu, wewe inakuhusu nini? Wewe hapa kinachokuhusu si kodi, kama umepata kodi hujapata sawa. Lakini sio eti swala la kusema wewe uje uingilie mimi kiundani, ujue eti mimi nataka nini, napenda nini. Mimi cha kwanza sio mtoto mdogo. Umeona? Mi wala sio mtoto wa dada yako, mi sio mtoto wa shangazi yako, wala wewe sio mimi hapa sikai kwa shemeji. Mi hapa nalipa kodi.
Hapo unakuwa umepaniki.
Mi mtu mzima. Kwa hiyo kama mi mtu mzima najua hiki kizuri, hiki kibaya. Umeona bwana? Paka mimi nakuja natembea na mtu, najua kabisa nina manufaa naye. Wewe unajua mimi yule nimetoka naye wapi? Mi mwenzio siletagi mtu eti sehemu naishi simletagi malaya. Sawa bwana. Paka mtu anakuja hapa unamuona kila siku anaingia anatoka, ujue kabisa yule mimi ndo mpenzi wangu mimi.
Kwangu mimi hapana. Yule bwana mimi hata ningekuwa nahusika kwenye familia yako yule uoi. Yule naona kabisa kwanza kalivyo. Kile sio pembe yule, sio pembe.
Hizo dharau bwana.
Yule wanakuaga dawa wale. Yaani mfano kama unataka utoboe hivi maisha, yule unamtoka fara yule pap. Kuna dawa unachanganyia.
Mzee bwana, Tunakosana ujue hivi hivi.
Tukosane, mimi nakwambia ukweli, wewe unakuwaje na mwanamke mfupi?
Ufupi vipi? Kwani yule si mpenzi wangu mimi, kwani wako?
Ndio unakuwaje na mwanamke mfupi hata kama mpenzi wako? So sawa.
Sasa akasema nani?
Basi mimi basi we si unamng'ang'ania? Basi mimi utaratibu wangu kwenye nyumba yangu sitaki mwanamke mfupi. Wanawake wafupi.
Sasa mimi sina kwangu mzee, kwani si kila mtu anakaa sehemu yake?
Nyumba hii yangu wewe umepanga.
Lakini wewe si una sehemu yako, mimi nina kwangu.
Nyumba ya nani?
Sawa, nyumba yako wewe hapo.
Mwenye nyumba nani? Nani anachukua kodi?
Wewe.
Kwa nini sikuone huruma?
Huruma nini? Wewe unajua mimi nimekaa naye kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Si tuna miaka 5 sasa hivi.
Umevumilia vingi wewe, achana naye, hautafanikiwa. Unajua mtu mfupi kwanza riziki yake fupi.
Wewe unataka kunichanganya kweli kweli.
Serious, mtu mfupi maisha yake mafupi, riziki yake fupi.
Unataka kumaanisha nini?
Unajua mbuzi anakula kwa urefu wa kamba. Haya, mfano yule ndo mbuzi wako, yeye anakula urefu wa kamba upi? Kwa hiyo utafuta mtu mrefu, riziki yake ndefu. Umeelewa?
Sasa mtu mrefu, mtu sijapendana naye, sijafanyaje.
Usiangalie swala la kupendana, tulikofikia hapa, angalia miradi. Mtu mrefu ana riziki ndefu, ana vitu vingi. Hivyo vitu ndo vitafanya nyinyi msurvive. Mimi nimeshauri, fanya unavyofanya, lakini usije ukaoa mwanamke mfupi yule uliokuja naye jana kama mkokoteni, achana naye.
Kwani nikuulize swali, wewe umetumwa au ni akili zako tu zimesema bwana uje tuongee hili jambo?
Bila shaka. Nimetumana nani?
Sasa ni mbona unaleta hii mada ambayo si sahihi ya mimi na wewe kukaa kwenye hiki kikao?
Baada ya sahihi, yule si mfupi?
Ufupi wake wewe unakuhusu nini?
Hapana, mwanamke mfupi hawezi. Ai jamani, sijui niseme. Basi wewe ukiona mimi nakukwaza au nakukera, we
Yaani usiona unanikwaza kidogo, unanikwaza sana na kunikera unanikera sana.
basi ama nyumbani kwangu, ama.
Niame vipi?
Kama unaona mimi nakukwaza au nakukera, ama.
Sasa hapo ndo unaponichanganya mimi na ama na amaje.
Na usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Mimi nakwambia wewe binadamu gani unampenda mtu mfupi rafiki yangu? Kama mtu yuko kama kimkokoteni, ukimwangalia hivi kwa bado unaona kama sio kifuu kile kidumu. Afu unaambiwa unakuwa mkali bwana.
Sasa mpenzi wangu mimi, wewe mpenzi wangu mimi.
Awe mpenzi wako wewe, awe mpenzi wa nani, mimi nimesema kitu kimoja, kama huwezi kuachana naye unahama.
Hivyo bwana unazingua.
Mimi nazingua.
Wewe unazingua. Sasa mimi nikurupuke niame eti niame kisa kisa mwanamke wangu.
Aha.
Kwa hiyo yani wewe unakuwa unanichagulia mimi wapenzi.
Sawa. Mimi ninachosema sasa hivi sasa, we simbishi, unafungwa. Unawarubuni watoto. Unahama.
So mtoto ujue yule mzee. Haya.